Anatembea tembea kidogo pale signature la anaweza potelea huko. So kuokoa wamama wa Malava, Edgar amesema anaenda kuhakikisha ameongea na mawakili wengine na wale investors, angalau kuwe na benki moja hapa Malava ambayo nyinyi mnatoa pesa yenu. Nilimsikia na akaniambia, Mheshimiwa Malala, hii sio sarakasi naunda, mimi ni wakili, mimi naweza andika, tayari nimeandika hizo amendments. Sasa mtu ambaye anaweza peleka hizo vitu bunge ni huyu wakili. Mlimuona akinitetea mimi kama nimefungwa kule Nakuru. Huyu ndo alikuja kunitoa jameni. Kama angekuwa Edgar, mimi ningekuwa tayari remand, mimi nahangaika kule ba. Ningeenda remand waseme nimejigonga kichwa kwa ukuta. Sasa huyu ni mwanaume jameni. Mimi nimekuja kuwaomba kwa unyenyekevu jameni. Na ameniambia ati hii mambo ya CDF. Unajua mimi nasikia mambo ya CDF imeleta, kuna komiti nyingine inakaa pale juu ya constituency ambaye wanadhulumu. Tuko na hawa mama wanaitwa single mothers. Unajua siku hizi msichana anazaa ako kwa boma, ako na mtoto. Hawa mama wakienda kuomba basari wanaambiwa, unajua hatuwezi kupatia basari bure, lazima ufanye maneno moja mbili. Huyu Edgar ameniambia yeye anaenda kuunda sub committees za basari kwa kila sub location, kwamba nyinyi sub location mnakaa na ni komiti ya raia, nyinyi ndio mnajua ni nani mtoto wa maskini, nani sio mtoto wa maskini. Mnakuja na list, mnaleta hiyo list, hiyo list haibadilishwi kitu chochote. Wanapeana basari vile hizo sub committees zimepeana. So mimi nilisikia agenda ya Edgar, nikaona watu wangu mnahitaji yule mtu ambaye ako na mawazo kama huyu Edgar. Mimi siwezi waamulia, siwezi walazimisha kama watu wa Malava. Mimi niliingia kwa county assembly hapa kama niko na miaka 24 peke yake. Niliingia kwenye senate kama niko na miaka 31 peke yake. Kule kwa bunge, wacha niwaambie, wakati watu wanang'ang'ania rasilimali, mnahitaji vijana wa kuang'ang'ania. Mkiangalia kule kwa bunge, tuko na Babu Owino kijana, tuko na Ndindi Nyoro kijana, tuko na Mheshimiwa Methu kijana, hata Peter Salasya kijana, hata hapa kwa Wanandi tuko na Cherargei kijana, tuko na Cheruiyot kijana, tuko na Sifuna kijana. Ukienda kule Kisii tuko na Osoro kijana. Na nyinyi watu wa Malava mnataka kutuletea ati walimu ambao wameretire. Ah, hapana, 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 hapana. Hapana, hapana. Hiyo nyinyi mnakubali kweli? Unajua serikali kabla ilete miaka ya kuretire haikuchagua tu ati miaka yoyote, iliangalia kwamba mtu akifika miaka fulani kwamba concentration yake inaenda chini kidogo, kwanza hata nguvu inaenda chini kidogo. Utapata mzee wa miaka 60 labda ako na ugonjwa kidogo ya sukari, haezi kaa mahali pamoja sana. Nyinyi mnaona bunge inaanza asubuhi saa 4, saa zingine inaenda mpaka saa 6 usiku. Mnahitaji kijana, watu yangu. Mnahitaji nani? Na huyo kijana ni nani? Mimi niliamua kwamba huyu Edgar nitembee na yeye akuje kwa chama changu. Jana nimesikia kiongozi wetu hapa Mheshimiwa Musalia anaanza, hata siku moja haijaisha wameanza kutetemeka. Ati anasema ati Mheshimiwa Edgar ameingia kwa chama ambayo sio chama yetu sisi Waluhya. Ningependa kujibu Musalia Mudavadi nikiwa hapa hapa Malava saa hii. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Musalia Mudavadi, wewe ulifunga chama yako ukaenda ukaingia kwa chama cha UDA. Chama ya UDA party leader ni William Ruto Mkalenjin. Deputy party leader Kindiki Kithure Mtharaka-Nithi. Deputy party leader mwingine ni ule governor wa Lamu kutoka kule Lamu.
Secretary General, niko sawa. Secretary General wake ni yule Hassan Omar kutoka Mombasa. Chairperson ni Mama Cecily Mbarire kutoka Embu. Iko wapi Mluya hapo? Chama cha DCP, party leader Rigathi Gachagua kutoka kwa Mlima. Deputy party leader Cleophas Malala kutoka Kakamega. Sasa National Coordinator Alex Hamasi kutoka Shinyalu. Sasa mimi nauliza nyinyi, kati ya UDA na DCP gani chama yenyu? Gani chama ya Waluya? Sababu mimi ni mtoto wenyu. Kura ikiitwa leo, na bahati mzuri Rigathi Gachagua akuwe rais, nani anakuwa deputy president? Sasa nyinyi mnacheza na nini? So ningependa kuambia Musalia, tafadhali wacha kudanganya watu wa jamii ya Mluya. Mimi niliambiwa, songa hivi kijana kidogo. Mimi nilisikia polepole tu, niliambiwa kwamba jana Mheshimiwa Musalia Mudavadi alikuja hapa Malava akasema kwamba ati atataka kupatia Waluya direction, ati tungoje yeye ndio anatupatia direction 2027. Ningependa kukumbusha Mheshimiwa Musalia Mudavadi kwamba wewe haujaipatia Waluya the correct direction. In 2002, Mheshimiwa Musalia, ulikuja hapa wakati tulikuwa tunachagua Mwai Kibaki na kijana wa Malwa, wewe ukatuambia tena tupige kura sijui huko kwa KANU, tukaanguka kura, wewe ukaanguka hata kura yako ya Sabatia. In 2007 ukaachana na Uhuru, ukakuja ukasimama na Raila, tena mkaanguka kura. In 2013 ukaambia Waluya wakufate, tena ukaanguka kura mkula serikali. In 2017 ukarudi tena kwa Raila, tena mkaanguka kura. In 2022 ilibidi mimi kijana mdogo, mimi nikushike mkono nikuambie kuja huku twende tuunde serikali, na hiyo ndio mara ya kwanza wewe umeunda serikali. So wewe hauwezi peana direction, sababu pia wewe unapewanga direction, si ndio? So Musalia Mudavadi, mimi yule ambaye nilikupeleka kwa Ruto, tena nataka kukupatia direction. In 2027 dunia yote imesema Ruto anaenda wapi? Sasa wewe unataka kupeleka Waluya kule penye Ruto anaenda nyumbani? Mimi nawaomba tafadhali, hii mambo ya Malava constituency sio mambo rahisi. Msidhanie hii mambo ni mambo rahisi. Huyu watu wa UDA tangu tuunde serikali walienda wakanifuta kazi. Nikasema hata Mungu alinisaidia, kama ningekuwa huko ningekuwa na nyakana tu. Lakini vile walishinda kura hawakuwahi rudi hapa Malava. Mheshimiwa Musalia Mudavadi hakuwahi rudi hata kusema asante. Sasa jana ndio amekuja mara ya kwanza. Kazi yake ni kukuja matanga za matajiri peke yake. Mliona alikuja matanga ya Malulu Injendi, akakuja matanga ya ule baba ya vice chancellor, lakini matanga ya maskini hakuji. Mimi nataka kuuliza Mudavadi, kabla ukuje hapa Malava, ukuje useme ati nataka kupanga watu wa Malava, ningependa kwanza uende upeane heshima kwa matanga ya Wetundu ambaye alikuwa mtu wako. Ningependa kuomba Musalia Mudavadi, hata MCA wako wa hii ward wa Chemuche anaitwa Steven Ambulwa, unakuja unapita kaburi yake hata umpatie heshima. Jameni, huyo ndio mtu mnataka kupatia na atapeana direction? Watu wa Malava, hii vita ya Edgar sio vita ndogo, hii ni vita ya Kenya. Hawa majamaa wamejua kwamba hii by election UDA ikishinda, Ruto ataonyesha watu kwamba yeye ako na umaarufu kwa jamii ya Waluya. Na mkitaka kuonyesha Kenya nzima kwamba Ruto anaenda one term, ni lazima muangushe kwa kupigia Edgar Busiega kura. Sasa hata kama uko hapa, mimi nawaomba watu wa Malava, hata kama uko hapa na labda haupendi hii mapua ya Edgar, labda haupendi hii ndevu ya Edgar, Mimi nakuomba weka hiyo mambo kando, tupigane hii vita kubwa ya kupeleka Ruto kwanza, ndio tukuje tuanze kuangalia mapua ya Edgar. Jameni, mtasimama na Edgar? Mtasimama na Edgar? Wangapi wanasema watasimama na Edgar? Watu wangu wa Malava, hii kura sio kura ya mzaa. Hii kura ndio inaenda kudetermine ni nani anaenda kukuwa gavana wa kaunti ya Kakamega in 2027. Mheshimiwa Barasa, mumeona vile amewadhulumu. Mambo ya Tumbeni hajapeana hata factory yenu. Huyo jamaa anabagua watu wa Malava kwa sababu hawatoki kwao kule. Mimi ningependa kuwaomba Mheshimiwa Barasa, mulimuona jana akiwa na watu wa UDA. Mimi ningependa kuwaomba tafadhali, hii kura ya Malava, huyo mtu wa UDA akipita kura, mjue mumepitisha Barasa kura na mumeniangusha mimi kura. Huyu Edgar mkimpigia kura apite, mjue mumepigia Cleo kura. Sasa nyinyi watu wa Malava, in 2027 munataka nirudie? Nirudie? Watu wangu wa Malava, hii kura sio kura ya mzaa. Mjue Barasa ako na watu wa UDA. Ukiamuka uende upigie kura mtu wa UDA, ujue unaangusha mimi kura. Wewe unapigia Barasa kura. Lakini ukikuja upigie Edgar, ujue unapigia Cleo kura. Sasa mimi nataka kuuliza swali nikiwa hapa Malava. Kati ya Cleo na Barasa, mtapigia nani kura? Kati ya Cleo na Barasa, mtapigia nani kura? Mkitaka kunipigia kura, mimi naomba tafadhali wale wafuasi wangu ambao wananipenda, wale wamama ambao mnapenda kasura kangu, mimi naomba tafadhali mupigie huyu Edgar kura. Mtampigia? Sasa najua kuna wale ambao wamekuwa na mashabiki wa watu wengine. Mimi nimewaelezea hii sio vita ya Malava peke yake. Vita ya Malava itakuja 2022. Hii ni vita ya Kenya na vita ya Kakamega County. Na mwisho, mimi nilisikia vibaya sana, and that is why nilisupport huyu Edgar, kwamba ati yule mtu ambaye anataka kuchagulia watu wa Malava mbunge sio mtoto wetu wa hapa, ati ni mtu anatoka kule Sugoi. Mimi sina madharau yoyote na jamii yetu ya Wakalenjin kwa sababu hao ni mandugu zetu, na mimi kama kiongozi wa kitaifa mimi naweka jamii zote pamoja. Lakini nilikuwa naomba Mheshimiwa Ruto, wewe uko na watu ambao ni maprofesa, uko na watu kwa jamii yako ambao ni madaktari, ambao ni mawakili, ambao ungewatuma hapa wakuja watuongeleshe, tungeona umetupatia heshima. Lakini umeenda kwa jamii yako, ukaenda ukatafuta yule mtu bure kabisa, mtu hajaenda kwa shule, mtu hajui kuongea, mtu mwizi, mtu muuaji, mtu wa kulala na mabibi za watu, huyo ndio unatuletea tuchagulie bure. Mimi ningependa kusema William Ruto, huyo mtu ulituma hapa umechoma beti. Hakuna kura unaweza pata hapa. Aende asiende? Faruk aende asiende? Mimi nimempatia warning. Huyu Faruk, ile madharau ametuonyesha. Nimeona akitembea akifanya harambee empowerment programs. Na mimi nawaambia hivi watu wangu wa Malava, hii mambo wanafanya ya empowerment, mimi kama kiongozi siwezi pinga. Mimi nawaambia pesa ni pesa, tukubali. Hata kwanza wakikuja muwapigie sukuti mzuri, shiriri, muwaimbie ndio watoe pesa kabisa, si ndio? Sababu hii ni pesa yetu wameiba kule juu, so inafaa wawapatie pesa ya harambee, lakini hiyo ni ya maendeleo. Lakini mkienda pale wawapatie 1000 moja. Mkifika pale wakitaka mpige makofi waongeze shilingi 500. Wakitaka mcheke waongeze shilingi nyingine 1000.
Sababu hiyo ndio pesa yetu. Mimi nakasirika kwa sababu juzi mumeona wameenda hapa Kapsaret kwa Mheshimiwa Oscar Sudi kwenda kufanya empowerment program. Wakifika kule Kapsaret wanapeana, kila mtu anapewa bodaboda yake moja moja free. Wamama wanapewa posho mills na mashine ya kukata napier grass na kuunda chakula ya ng'ombe. Wamama wadogo wanapewa mashine ya saloon. Wale watu wa kufanya biashara town hapo wanapewa fryer za chips na ile mashine ya kuuza sausage. Nyinyi mmai kula sausage kweli? Ai, wakikuja hapa wanaletanga sausage. Wanawaleteanga chips. Wakikuja hapa wanatudharau, wanatutupia pesa. Kule niliona wanapatia, wanashikanisha vijana 10, wanawapatia matatu moja. Surely hii madharau ndio lazima tukomboe. Na mkitaka Ruto awafanyie maendeleo, sababu mimi yenyewe nataka maendeleo ikuje hapa, na yeye ndio rais. Ukweli wa maneno, yeye ndio rais na yeye ndio ataleta maendeleo hapa. Mkitaka huyu mtu, mimi nimefanya kazi na yeye, nimekuwa mpaka secretary general. Mimi ndio nilikuwa mtu wa mwisho mkutano ikifanywa State House, kila mtu akishaenda, mimi ndio nafunga. Asubuhi nafungua, najua siri zote zake. Huyu jamaa mkitaka awafanyie maendeleo, ni lazima mumpinge, mumwangushe kura kwanza, ndio atawaheshimu. Mumeona, mumwangushe kura ya Malava. Hii ya Malava mumwangushe kwanza. Mkitaka awaletee maendeleo, mumeona Raila wakina Oparanya walipinga sana William Ruto, hawakumpigia kura. Sasa hivi maendeleo yote inaenda kule Nyanza. Saa hii anaenda Kisumu Airport, imejengwa kiinternational. Yetu hapa airstrip ng'ombe ndio inakaa ndani. Mumeona akipeleka mabilioni za kujenga samaki na kufanya nini? Wewe unaweka pesa mingi kwa mambo ya samaki, na samaki au Wajaluo huko hakuna mbolea wanaweka kwa samaki, hakuna shamba wanalipa, hakuna chakula. Hao wanakaa tu, samaki inakuwa kubwa, wanavuna samaki free. Lakini sisi ambao tunalima shamba, tunaweka mbolea, tunapalilia, tunavuna, sisi hautupatii hizo mapesa. So mkitaka William Ruto awaheshimu, mumwangushe kwanza hii kura ya Malava, mtaona ata panic, ataleta mabarabara zote hapa, ndio 2027 mumpatie kura. So tumekubaliana tuangushe William Ruto kwanza. Wangapi wanasema wataangusha William Ruto kwa hii maneno ya Malava? Sasa mimi nimemaliza jameni. Mimi nashukuru, nataka mupatie tu Edgar Baraka. Edgar, nataka unishike hapa. Mimi nimesema huyu Edgar, mimi munitafutie tu boma. Munitafutie boma hapa Malava. Mimi nataka kukuja kuishi hapa. Si ndio? Nataka kuja kuishi hapa. Nitatembea nyumba kwa nyumba. Nitagonga mlango kwa mlango. Nataka huyu akuwe mbunge wetu jameni. Sasa nataka nikisema Edgar mnasema Busiega. Nikisema Busiega mnasema Edgar. Edgar! Busiega! Edgar! Sasa nyinyi ni watu wazuri, na unajua kwa bunge ikiisha watu wanaendanga pale wanapewa sitting allowance. Na nyinyi mmekuwa kwa bunge mzuri, mmekuwa watu wazuri. Sasa mimi nataka kuwapatia sitting allowance. Ninatosha sitoshi? Ninaweza siwezi? Nikisema harambee mnasema one time. Harambee! Na mwisho nimeleta salamu za party leader wangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mheshimiwa Gachagua ako Amerika, lakini tuki